Tuzungumze kuhusu mamluki waliofurushwa DRC. Ni kina nani na walikuwa wakifanya nini nchini Kongo? Mamluki hawa zaidi ya 300 wa Kiromania waliajiriwa kupigana upande wa jeshi la Kongo. Kujisalimisha kwao kunafuatia shambulio huko katika mji wa mashariki mwa Goma. BBC imeshuhudia kandarasi zinazoonyesha kuwa wanajeshi hawa walikodiwa walikuwa wakilipwa hadi dola 5,000 kwa mwezi, huku wanajeshi wa kawaida wakipata karibu dola 100 au wakati mwingine hawalipwi kabisa. Raia hawa wa Romania walipewa kandarasi ya kusaidia jeshi kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, ambao wanasema kuwa wanapigania kulinda haki za Watutsi wa kabila dogo la DRC. Wakati mashambulizi ya Goma yalipoanza siku ya Jumapili, Waromania walilazimika kukimbilia katika kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania, Andrei Tarnea, aliambia BBC kuwa mazungumzo magumu yalifuata ambayo yalishuhudia M23 ikiwakabidhi wapiganaji wa Romania ambao walitaja kuwa wafanyakazi wa serikali ya Kongo kwenye misheni ya mafunzo ya jeshi dhidi ya Rwanda. Goma inapakana na Rwanda na mamluki hao walirekodiwa na waandishi wa habari walipokuwa wakivuka, walijisalimisha kwa upekuzi. Makubaliano hayo yanaeleza muda usiojulikana wa huduma na wakandarasi wamepangiwa kuchukua mapumziko ya mwezi mmoja baada ya kila miezi mitatu ya kupelekwa. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, baadhi ya watu wameripoti kuwaona wanajeshi hao kwenye magari ya jeshi la Kongo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kampuni mbili za binafsi za kijeshi zililetwa ili kuimarisha vikosi vyake mnamo 2022, muda mfupi baada ya kundi la M23 kujikusanya tena na kuanza kuteka eneo la Kivu Kaskazini. Kampuni ya kwanza iliyosainiwa ilikuwa Agemira RDC iliyoongozwa na Olivier Bazini, raia wa Ufaransa na Kongo. Wataalamu wanasema kampuni hiyo iliajiri raia wa Bulgaria, Belarus, Georgia, Algeria, Ufaransa na Kongo. Ilikuwa na jukumu la kukarabati na kuongeza mali za jeshi la DRC, kukarabati viwanja vya ndege na kuhakikisha usalama wa ndege na maeneo mengine ya kimkakati. Mkataba wa pili ulisainiwa na Congo Protection, kampuni ya Congo inayowakilishwa na Thierry Kongoro na Associate RALF. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, mkataba huo ulibuniwa kuwa Associate RALF ilikuwa na utaalamu na uzoefu mkubwa katika utoaji wa huduma za usimamizi wa usalama. Ilitoa mafunzo na maelekezo kwa wanajeshi wa Kongo kwa njia ya kikosi cha wakufunzi 300, wengi wao wakiwa ni Waromania. Mamluki wa zamani ambaye alizungumza na BBC kwa sharti la kutotajwa jina, alisema kuwa amejiuzulu kwa sababu hakufurahishwa na jinsi Associate RLF inavyofanya kazi. Alisema Waromania walifanya mengi zaidi katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Alisema kuwa ni idadi ndogo sana kati yao waliokuwa wakufunzi. Alisema kuwa malipo waliopata hayakuwa ya thamani ukilinganisha na hatari ambazo wakandarasi wa kijeshi walipitia. Pia alidai kuwa ukaguzi sahihi haukufuatwa na baadhi ya waajiriwa wa Kiromania hawakuwa na mafunzo ya kijeshi, akitoa mfano kuwa mmoja wa wafanyakazi wenzake wa zamani alikuwa ni afisa wa zimamoto. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijajibu ombi la BBC la kutaka maoni yao kuhusu iwapo ukaguzi wa nyuma ulifanyika au kuhusu tofauti ya mishahara kati ya wakandarasi binafsi na wanajeshi wa Kongo. Familia ya mmoja wa Romania wawili waliouawa Februari mwaka jana wakati wa msafara wa jeshi ulipovamiwa na wapiganaji wa M23 ukiwa njiani kuelekea Sake, mji ulio mstari wa mbele karibu na Goma, waliiambia BBC kuwa alikuwa afisa wa polisi. Afisa huyo mwenye umri wa miaka 46 alichukua muda wa mapumziko kutoka kwa kikosi chake cha jeshi cha nyumbani ili kuchukua nafasi hiyo nchini DRC kwa sababu ya ofa ya mishahara minono. Mwezi Juni mwaka jana, msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alikashifu kuhusu kuwepo kwa mamluki mashariki mwa DRC, akisema kuwa ni ukiukwaji wa mkataba wa Geneva ambao unakataza matumizi ya wapiganaji waliokodiwa. Katika kujibu, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alipuuzia mbali kile kilichoitwa malalamiko ya kudumu ya Rwanda, na alisema kuwa wana baadhi ya wakufunzi waliokuja kutoa mafunzo kwa vikosi vyao vya kijeshi kwa sababu hali walionayo ni ya dharura.